Jiji la Nairobi muda si mrefu litafaidi barabara mpya maarufu Expressway ambayo inanuia kurahisisha uchukuzi kwa kiwango kikubwa. Miongoni mwa wale wanaofanya kazi kila siku na ikibidi usiku na mchana ni Jane Ngatia ambaye alikuwa mwanamke wa kwanza kuajiriwa katika mradi huo. Mwanadada huyo mwenye umri wa miaka 26 ndiye ambaye tunamvisha taji la mwanamke bomba wiki hii.
Hapa nafanya kazi kama operator wa grader. Kazi yangu ni kukoroga materials, kubalance, kushape. Ni kazi ambayo nimesomea, nilienda shule, nikafunzwa, then nikaanza kutafuta kazi, nikapata. Saa hii ni naweza sema ni project yangu ya pili hapa. Venye project yangu ya kwanza iliisha, nikaona kuna hii project inakuja. So nilikuja hapa nikaulizia na nikapeana makaratasi zangu, wakaniambia kazi ikianza wataniita, na waliniita after 2 weeks. Nikapatana na Mchina mwenye sasa ni boss wangu. Mwanzo hakuwa ananiamini kwa sababu alikuwa anaona niko na umri mdogo kwa mashini yenye nataka, tena anaona mwili yangu ni ndogo, ananiambia hii mashini haitakufaa. Nikamwambia nifanyishe interview, ikinilemea nimekubali kwenda nyumbani. Lakini venye nilifanya interview nikapita, akaniambia nakupatia 1 month, ukishindwa unaenda. Nikaekwa kwa probation for 1 month, but God is faithful, nilisucceed mpaka wa leo niko hapa.
Kwa nini ukaamua kuja kufanya kazi hizi, kazi haswa katika mjengo kama huu?
Kusema ukweli, napenda kazi challenging. Napenda sana kufanya kazi ya mjengo. Nikiwa mtoto nilipenda kazi sana construction ya mjengo. Ndio maana nikaona nijitume kwa wanaume, hata kama si rahisi, lakini nilijituma tu.
Na unapokuwa hapa kazini, pengine unakumbana na hali zipi ambazo haziridhishi na unakabiliana nazo vipi?
Na napatanga a lot of discourage kwa wanaume kuwa hii mashini si ya wanawake, hii mashini ni ya wanaume, nafaa utafute mashini ingine ndogo kama yako. Mwingine anakwambia wachana na hii kazi, nataka nikuoe ukae kwa nyumba. It's a lot of challenges hapa kusema ukweli, lakini ni ile tu unakuwa na roho ngumu, yani unawashukulia tu venye wako, lakini wewe unajua kenye kimekuleta hapa. Kitu kingine yenye inanipatia morale hapa ni kifanya kazi kama hapa hivi, watu ni wengi wanapita, huwa wananipea pongezi sana, wanafurahi wakiniona. Yani kila siku watu wakipita magari zao wananisalimia, hey, hi, hi, ndio tunataka wanawake kama wewe. Unaona, wengine hata wananiuliza umeolewa, nataka kukuoa wewe. Yani hiyo nikisikia watu wakiniambia maneno kama hizo, yani na feel encouraged kabisa, na feel nguvu na naendelea na kazi yangu. Nasema kumbe kazi yenye nilishagua hainiangushi, inanipa mazao yenye nataka. Kwa kazi kama hii, mwanamke ni lazima, wewe kama mwanamke ni lazima uchangamke, kwa sababu pia kila siku kwanza tunapewa target, kuna mahali tunafaa kufikisha, kwa sababu hii kazi inakimbizwa haraka sana. Before December ikuwe imekamilika, kwa sababu mwanzo tumeweka traffic kubwa sana, so ni lazima tunaharakisha sana iwezekanavyo ndio tuweze kukwamua traffic, juu traffic imeshikana kwa sababu tumefinya finya barabara sana. So tunafanya usiku na mchana, kazi haisimami, inaendelea kabisa. Ile kitu yenye najivunia kwa hii kazi yangu ni kuwa kwamba hakuna kazi siwezi fanya. Kwanza, mashini zote zenye ziko kwa hii mradi naweza operate. Mtu mwingine akilemewa na excavator naitwa nenda ukasaidie kule. Hii ingine ikikwama naitwa nenda ukafanya na mashini fulani, na operate mashini zote. Mimi kukua kwa hii project mwanzo kwangu ni furaha sana, na pia namshukuru Mungu. Ukweli alisikia maombi yangu, kwa sababu najua ni wengi wako huku nje wanatafuta hata jinsi ya kuingia hapa, hata wanasema naweza lipa mtu, naweza fanya nini, but ni ngumu. So kwangu mnaweza sema tu ni Mungu. Mungu tu ndiye alinisaidia. Baadaye nikienda kutafuta kazi kwingine, niende na zile makaratasi, wataona kumbe huyu ni msichana mwenye ama ni mwanamke mwenye anajua kufanya kazi. Hawatakuwa wana doubt venye walikuwa venye niliingia hapa mwanzo wakani doubt ama nitaweza kazi. Mimi is a plus kwa career yangu, kwa Kwa achievement zangu naweza sema nimeachieve kuingia kwa hii project. It's a goal.